Na polisi katika kaunti ya Trans Nzoia katika msako wa pamoja na vyombo vya usalama imewakamata washukiwa wanne na kupata zaidi ya pikipiki 60 zilizokuwa zimeibwa katika duka moja la vipuri vya pikipiki kijijini Barbaton katika eneo bunge la Kiminini. Wachunguzi wa matukio haya wanasema kuwa kumekuwa na genge ambalo limekuwa likiwapokonya watu pikipiki, huku polisi ikimtaja Zadok Ngota kuwa mshukiwa mkuu. Maafisa wakubwa wa polisi walishirikiana katika msako huo wanaojumuisha mpelelezi mkuu wa jinai wa kaunti ya Trans Nzoia Paul Songok na naibu kamanda wa polisi wa kaunti ya Trans Nzoia Selasio Murithi, miongoni mwa wengine ambao wametaja wizi huo kusambaa hadi katika maeneo ya kaunti jirani ya Uasin Gishu.
Call upon our people, make sure that if you are confronted, it's better, your life is more valuable than the motorcycle. They can steal it, we can recover the motorcycle, but we cannot recover the life.
Suspect mmoja alishikwa jana. Kushikwa jana akiwa na spana kwa mfuko. Walitumia CCTV footage kutoka Eldoret. Ndio wakati sasa amepatikana, akareveal ile vitu zote yeye anaiba, ile kazi wote wanafanya, na yeye ndiye amelead askari mpaka hapa wa kutoka Eldoret. Zile pikipiki ziko hapa ni zaidi ya 60 zile tumepata.